Emi. Je. Hivi ni macho yangu au? Emi. Yaani muda wote ule niliondoka ndio mambo uliokuwa unafanya rafiki yangu.
Chanzo. Haya yote umesababisha wewe. Kukaa mbali na mimi kwa muda mrefu Chanzo. Umeondoka, una salamu, una simu, una message wala barua. Ulitegemea mimi nifanye nini Chanzo? Nimeanzisha maisha yangu mapya.
Na huyu mtoto ni wa nani?
Chanzo, kama unavyotuona. Na ndio kila kitu ni majibu yake.
Nilidhani ni mchezo wa muda, nilijua tutarudi tena, lakini maisha hayakuwa na huruma. Tulikaa pamoja chini ya mti ule, tukiota ndoto zisizo na mwisho. Uliniahidi usiniache kamwe, nikakuamini kwa moyo wote. Tulikuwa watoto, hatukujua kesho. Darasa la saba tukagawanywa na dunia. Nilidhani ni mchezo wa muda, nilijua tutarudi tena, lakini maisha hayakuwa na huruma.
Mwanangu Chanzo,
Ndio baba.
nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo muhimu sana ambalo nitakuwa tuliongea mimi na wewe.
Ndio.
Wewe sasa hivi umeshakuwa na kwa maisha sasa hivi unatakiwa utengeneze familia. Na mimi kwa jinsi nilivyoangalia na kusoma mchezo wa maisha sasa hivi, nimekuandalia mwanamke ambaye unatakiwa umuoe. Huyu ni binti wa rafiki yangu, tumekuwa naye, tumesoma pamoja, yaani ni mtu namfahamu kindakindaki. Kwa hiyo mimi na uhakika utakapoenda kutengeneza familia na yule binti, mwanangu, maisha yako atakuwa ni bora, kwa sababu namfahamu ndani na nje, na yule ni rafiki yangu, hatuwezi kuvunja ahadi yetu.
Sawa, mimi nimekuelewa babangu, lakini sijui kwa hichi nitakachokujibu kama atakuwa nimekukosea, lakini tambua na mimi na haki vile vile. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi nilikuwa tayari na ahadi na mchumba wangu ambaye na mimi tumepanga naye toka shule na tulikuwa tushaidiana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mpaka muda huu tunavyoongea yeye ananisubiri. Kwa hiyo babangu, nikiona mwanamke mwingine ni kama atakuwa anamkosea.
Hapana, hapana, hauna haki katika swala la kuoa. Kuoa ni mara moja na ndio future yako, maisha yako ya baadaye. Ina maana ukikosea tu kuoa umeharibu kila kitu. Ni bora ukosee kujenga nyumba, utabomoa, utajenga upya. Lakini ndoa ikishaharibika, yani ukikosea kuoa, hii itakukosti maisha yako yote. Na mimi hicho nachokwambia nimekiona kwa macho. Nataka uachane na habari za sijui mchumba sijui nani. Mimi nataka umuoe huyo niliyekuchagulia mimi. Mimi ndio baba yako, ninajua. Haki gani unataka wewe? Hizo haki za msingi za kujichagulia mwanamke wa kuoa, hiyo ni ya wapi? Mimi nilichaguliwa mwanamke, mama yako, ambaye pia nimemuoa na ndio tukakuzaa wewe. Haya, wewe utaratibu unautoa wapi tena wa kujichagulia wewe mke? Umeelewa?
Mimi kama tuelewane.
Wewe Chanzo, Chanzo, takulaani wewe mtoto. Wewe mtoto wewe. Yaani watoto mimi nakwambia mambo ya maana, vitu ambavyo vitakuja kusaidia katika maisha yako, unaniacha hapa unaondoka. Hivyo mtoto una matatizo gani? Ndivyo nilivyokulea. Yaani leo unaondoka unaniacha mimi hapa na kama mjinga, unanichukulia kama za mwamwa. Lakini mimi nakuhakikishia hutatoboa.
Nilidhani ni mchezo wa muda, nilijua tutarudi tena, lakini maisha hayakuwa na huruma. Darasa la saba tukagawanywa na dunia. Wewe ukenda mbali na ndoto zako, mimi nikabaki na kumbukumbu zako. Na leo nakurudia, nimechelewa sana, moyo wangu.
Mpenzi, poa.
Safi, niambie. Kwema.
Kwema.
Mhm.
Yaani hapa nina stress mpenzi.
Zipi hizo tena?
Yaani hapa nimekopa kule kwa nimejaa hela. Si unajua maisha yetu yale kuchanga changa. Ila kuchanga upati kula. Kwa hiyo mimi nimekopa dukani na leo 8,000.
Lakini wewe si unajua kwamba ukishachukua vile vitu mimi nafikaga pale nalipa.
Sasa ndio nimefuata ba mpenzi.
Sasa sikia. Wewe nenda. Pale naenda kulipa mimi. Sawa.
Kalipa kweli?
Nitalipa kweli, kwani uniamini?
Na kuamini haya poa.
Eh, haina noma.
Una mahusiano gani na yule?
Yule ni shemeji yangu, ni mpenzi wa rafiki yangu.
Mm.
Mm.
Sawa.
Vipi? Maana mabegi wapi?
Tunaishi naenda kufanya kidogo.
Sasa sikia. Mimi na shida na shilingi 8,000.
We, yaani wewe umeshafanya kama ATM kila wakati.
Sio ATM.
Sasa kumbe kitu gani? Sasa wewe subiri. Mimi naenda kuna issue naenda kufanya, baadaye nitakutumia. Usijali.
Usinifanyie hivyo. Sasa sikia.
Ah, sio sasa hivi.
Sasa sikia, mimi na shida nayo sasa hivi.
Sasa hivi sina hela.
Naomba nielewe basi.
Ah, okay, nitakutumia baadaye. Kama dakika 10 tu. Nitarekebisha bwana, nitarekebisha.
Fanya kweli basi.
Nitarekebisha. Haya, poa.
Kwa hiyo ndo naenda.
Ndio naenda.
Haina shida.
Ah, poa.
Nilidhani ni mchezo wa muda, nilijua tutarudi tena, lakini maisha hayakuwa na huruma. Tulikaa pamoja chini ya mti ule.
Wanangu vipi? Kwema lakini?
Wema baba.
Muda sasa saa 8 hii naenda, chakula hamna, na mimi nataka kwenda kuangalia mpira. Leo kuna kombe la Muungano, Singida nacheza na Black Star. Nataka niondoke nikaangalie mpira. Sasa chakula vipi? Njaa inaniuma jamani.
Unaenda kutafuta hela mwenyewe hajarudi.
Ndio tunamsubiri hapa mzee wangu arudi tupate kula.
Lakini mimi nikichelewa kuletea chakula hapa mnaongea kama nini? Ah, leo mwanenu leo kachelewa mpaka sasa hivi.
Wewe na ushaanza gugu.
Mbona nisiseme hapo?
Baba yeye nenda ndani tu hapa akirudi sisi tunakustua. Maana mtu yenyewe mpaka sasa hivi hajarudi na Yesu anafanya nini? Sio kukutana na mitihani gani kwa ajili ya mwenyewe. Tuchanganye.
La. Hatari sasa.
Rudi ndani tu mzee wangu kwanza kasikilizie, ikiwa tayari tu hapa tunakustua.
Haina shida. Ah, Mazali mwanangu umeamua kuona umekuja. Mbona mikono mitupu vipi?
Jamani, hata kama sijakaa.
Eh?
Niache mkono mkali.
Kazi nauma mama.
Sijui na ni kali babangu.
Sijala toka asubuhi tu mnaniuma mamangu. Je, nauma nataka nikale niende kaangalie mpira huko jamani.
Sasa baba
Mbona mtaniua njaa nyinyi watoto nyinyi?
Sasa babangu yeye nikwambie. Sisi kila siku ndo tunapambana hela. Kutafuta hela, tunapambana kutafuta hela. Ila kama wewe baba haununui chakula ufanye chochote. Mimi nimekosa leo, sina hela.
Mimi nishakuwa mzee sasa, hela natafutia wapi? Mimi mtu wa kulala tu ndani. Mama yenu anajua mimi naumwa. Hela naipata wapi mimi sasa? Mimi ndio kuhangaika mimi nile watoto wangu jamani.
Tungekosa sisi sasa wenye sudi mbaya. Maana bado tushaanza kuchambwa.
Na nyinyi mshaanza mdomo.
Sasa kwani uongo? Kwani uongo? Yaani kama mimi. Dadangu wewe. Sijui unalio gani?
Sasa hebu niambieni kwanza, hela mna ipo hela hamna hela?
Mimi baba hela nimekosa. Sina hela leo.
Na nyinyi mnacheka nini?
Tunafurahi maana tukikosaga sisi hapa ndugu yetu unavyojua kufula. Unajua kufula unakasirika dada, leo umekosa yeye. Shemeji sio, tafuta tu shemeji mwingine. Ila mimi nitafutie hapa hela yangu mimi. Ya kwenda kula mwenyewe.
Utafikiri wewe una bwana wa maana.
Huyo huyo lakini ndio hivyo ananihudumia hudumia kidogo ndio natafuta hapa.
Wote wale wale.
Na yeye tena kelele nikipata sikupi.
Hii mimi ndo maziwa yamekauka kabisa yani hii.
Eh.
Na wewe mwenyewe hauna bwana, ashakutelekeza na mtoto wewe anashindwa kwenda
Kanywa maji.
Lakini zamu yangu mshe kulala na njaa.
huko huko.
Lini?
Unajua wewe bwana.
Muone. Yaani umejaliwa kila kitu na hela ya kula unakosa.
Wewe si una hela. Wewe si una hela. Basi kapike tule.
Bwana, hem tulieni kwa tulieni simu inaita, tulieni simu inaita.
Hata ningekuwa
Pige simu hapo basi.
Nipishege mimi. Na wewe na wewe.
Makasiriko baada ya kukosa hela shogie.
Bwana huna baba wewe.
Nene upunguze kidogo dogo. Nimekwambia uje nifosie hela hapa, unaanza kuongea nini? Na nikipata huli.
Basi dada naye.
Eh. Tulia hapa nianze kumtafuta.
Baba, ule muda anakuja nilifikiri humo ndani, nilikuta muda mrefu.
Nilikuwa nimepumzika pumzika tu, tunajua mambo ni mengi. Jana nilikuwa na uchovu sana, nilifanya kazi sana, kwa hiyo leo kidogo napumzika.
Sawa. Mimi nilikuwa na jambo moja tunataka nikwambie babangu.
Sawa.
Nilikuwa nimepata dharura kidogo ya kikazi.
Mm.
Tulikuwa tunaingia kijijini huko.
Mm.
Kwa hiyo tulivyotuambia vile, nilitakiwa niondoke mida ya mchana, lakini nilipokuja hapa nyumbani nikawa sikukukuta.
Mm. Mm. Mm.
Nikajua tu kwamba utakuwa uko kazini, kwa hiyo nikaomba kwamba tuondoke jioni. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaondoka leo.
leo jioni.
Sahihi, kama wewe umepata dharura sio mbaya, lakini bado mimi naendelea kukukumbushia yale mambo yetu tuliokuwa tunaongea. Sitaki nirudie rudie kila wakati.
Baba, sawa, mimi nishakuelewa. Si nimeshakwambia hata nishakuahidi nitalifanyia kazi.
Lakini hizo taarifa zangu mimi sikuelewi. Yaani hilo swala nitakiwa tu yani utoe maamuzi, kwa sababu mimi sioni kazi gani unaifanyia, ina kazi gani hiyo ya kufanyia mpaka ifikie mahali wewe unaenda kufanya kazi kwa ajili ya swala la kuamua tu wewe mwenyewe.
Sawa baba, basi mimi nishakuelewa. Mimi na imani nikitoka huko kuna safari zangu za kikazi tutamaliza kila kitu.
Basi nakutakia safari njema.
Haya, asante baba.
Nilidhani ni mchezo wa muda.
Kaka.
Naam dada.
Mimi jana katika mihangaiko yangu katika pita nimemkuta Recho huyu.
Ndio. Ndio.
Kasimama huyu Recho kasimama barabarani na kijana mmoja wa mzee Shabani pale.
Lecho huyu mwanangu huyu. Ndio.
Wewe baba si unajua, wewe kaka si unajua ile familia ya yule mzee.
Yuko mzee Shabani pale?
Yaani ile mgeta ile familia, uchawi wao, wizi wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mambo yote ya ovyo ovyo hapa. Sasa hebu fikiria wewe mwanao kweli anaenda kuungana na wale na ile familia.
Kwa hiyo Lecho anatembea na mtoto wa mzee Shabani.
Wanatutafuta nini? Ndio, ndio kaka.
Lecho huyu.
Huyo huyo
Ngoja kwanza nimuone ndani. Lecho!
kaka hayupo, ametoka huyo.
Ameshatoka ndio.
Ametoka.
Lakini nasema hivi, atarudi Lecho hapa leo. Hapa hapaliki wala hapakaliki. Lecho ataondoka leo. Mimi siwezi kwa mzee Shabani ndio anakwenda kufanya ufukuzo kwa mzee Shabani.
Kabisa. Yaani mimi mwenyewe kwanza nimechoka kabisa, nimechoka. Sasa kaka, hebu ongea naye vizuri.
Lecho jamani.
Asituletee matatizo ndani hapa. Yaani atatuletea matatizo humu yule. Yaani kabisa kataa kabisa huo uhusiano.
Ya! Jamani.
Mimi sikutaka kuongea naye kwa sababu angesema labda shangazi ana mambo gani. Mimi nikamwacha.
Ndio.
Ili nije nikwambie kwa macho yangu mimi kabisa, kwa macho yangu haya mawili.
Wewe umemuona kwa macho yako kabisa na mtoto wa mzee Shabani yule. Lecho jamani. Ndio maana jana unatafuta ugali, unga sijui nini, maneno chungu mzima, hana lolote linalokwenda.
Yaani
Kumbe anaenda kwenye uchawi huko na wizi eh?
mimi sijaipenda. Sijaipenda kabisa ile tabia yake. Kwa sababu mimi ningeongea naye angeniletea maneno. Kwa hiyo kama babake upo utashughulika naye.
Haina shida dada.
Sawa.
Nimekuelewa dada yangu.
Sawa sawa.
Nitashughulika swala hilo.
Sawa.
Na Lecho mwenyewe akirudi nitamwambia nikajua kalala ndani, kumbe hayupo na kisha choka saa nyingi sana.
Nilisahau kukuambia kwa sababu nilimwona
Anatoka. Haina shida dada.
sawa.
Hey, Johnny. Nakuona. Nakuona Johnny. Ah, tajiri tajiri Johnny. Yeah. It's very simple John. Najua tajiri, nikifika tu najua zawadi nitapata. Nakuona tajiri. Tuma gift, tuma gift. Tuma gift. Tap tap screen, share live.
Tap tap screen, share live. Tap tap screen, share live.
Baba, shikamoo baba.
Tap tap screen, share live.
Shikamoo baba.
Share live. Tap, hey, marahaba mwanangu. Tap tap screen.
Nilidhani ni mchezo wa muda, nilijua tutarudi tena, lakini maisha hayakuwa na huruma.